Kubali kusikia maombi yetu, nena pamoja nasi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wakristo wote wa kanisa letu la Saint Mark's Koikoi, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yegasta Yesu.
Amen.
Mwami Yesu afume.
Afume.
Tamata jakait.
Jakait.
Mwathani agocwo.
Mwathani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii dunia ambayo tunaishi kuna mavazi mbali mbali. There are different clothing. Kuna mavazi mbali mbali. Kuna mavazi ya daktari. Daktari anavaanga mavazi marefu meupe, na ukimwona unatambua daktari kwa mavazi yake. Kuna mavazi ya askari. Hata ukimwona na kirauni unajua huyu ni askari. Kijana yangu anaitwa Alex. Siku moja tulikuwa tunatembea pale, kulikuwa na askari amevaa civilian na alikuwa amebeba bunduki. Tulikuwa tumekaa pahali kwa hoteli. Akamuuliza, na wewe mbona uko na bunduki na una mavazi ya askari? Huyo askari alicheka sana, kwa sababu askari anatambulika kwa mavazi yake. Kuna mavazi ya kimila, mtu akipiga jinyimba unajua huyu mavazi yake, huyu ni Mbukusu. Hata Wasabaot wako na yao. Mavazi ya kimila inatambulisha watu. Kuna mavazi ya hakimu, judge anavaa na anavaa hiyo kofia yake, unajua huyu ni hakimu. Nataka nikwambie, hii mavazi inaweza kupatia mtu mamlaka, pia ifanye atambuliwe, lakini ni kwa muda tu. Kazi ikiisha, hata hiyo mavazi inatolewa. Nataka niwaambie wapendwa, ya kwamba nimewahi ona hakimu ambaye alikuwa akikaa kwa meza, niliona kwa sinema moja, lakini alikuwa akifanya uhalifu naye.